Pia kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ni moja ya watiania ambaye jana tulikuwa mbele yenu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kuongoza jimbo la Mbeya Vijijini. Kwa heshima sana nichukue fursa hii kuwapeni pole sana wote wanaIyunga Mapinduzi kwa msiba huu mkubwa wa kiongozi wetu Bwana Alphonce Kapina. Kimsingi niseme jambo moja, mzee huyu mimi kwangu alikuwa mzee wa mfano. Sizungumzi katika maana ya siasa au katika jambo lolote, lakini nimebahatika kukutana naye zaidi ya mara 4 na mambo anayozungumza mbele yangu ni mazito sana. Na mara ya mwisho nimekutana naye hospitali, kijana wake yule anakumbuka, siku anafika tu hospitali, nakumbuka nimemsubiria nje, akiwa ndani anasafishwa, na alivyotoka tulizungumza zaidi ya dakika 5, akaniambia nina uweni, najisikia uweni kwa kuwa nimeambiwa nikapumzike wodini, na nimemsindikiza wodini. Alivyoenda kupumzika akasema naamini hizi siku 2-3 nitatoka. Nilipowasiliana na katibu kaniambia tayari ameruhusiwa ametoka. Kikweli nilifarijika sana, lakini kwa kuwa imeandikwa kila nafsi itaonja mauti, basi hatuna namna, ili lililotokea leo yatupasa tulipokee. Tumepoteza kiongozi mahiri kama viongozi wengine walivyosema, kiongozi ambaye alikuwa mshauri na mlinzi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya Ikata. Pamoja na mengine yote, mimi kwangu alikuwa mzazi. Pamoja na kura nyingi na michakato ya chama chetu inayoendelea, kura mlizonipa na Iyunga Mapinduzi nazihesabu kwamba zile mlizonipa zaidi ya kura 100 na nikaongoza mahala hapa, kuna kura moja ambayo mimi nimeipoteza ni ya mzee wangu huyu. Nichukue fursa hii kuwapeni pole sana. Ndugu zangu, nyakati kama hizi na kipindi kama hiki ndicho kinatueleza na kutuonyesha sisi ni nani, sisi ni watu aina gani, sisi kama wana Mbeya Vijijini, sisi kama wana Mbeya, sisi kama Watanzania. Nyakati kama hizi ndio nyakati za kushikamana, nyakati za kufarijiana. Mtu mwingine tunaweza tukachukulia hili jambo la kuwepo hapa ni jambo rahisi, lakini nataka niwaambieni, kujenga, kuleta maendeleo, kujenga nchi katika misingi ya umoja inaanzia na mambo kama haya. Tukikuta tunatofautiana ama tushirikiane katika nyakati ngumu na katika nyakati za raha, basi tujue kwamba misingi ya ujenzi wa nchi yetu haiko salama. Misingi ya sisi kushikamana katika maana kwamba tulete maendeleo kwa pamoja haipo salama. Nishukuru sana wanaIyunga Mapinduzi kwa sababu mnaonekana mnashikamana, na ndio maana mara hapa kuna maendeleo. Asanteni sana. Naomba nichukue fursa hii kutoa rambirambi yangu ya shilingi 50,000 kwa wafiwa, na Mungu mnayemtumainia awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nipende kumshukuru ndugu yetu Patari, Shida Patari, lakini nataka nikwambie Shida, utajiri mkubwa ni watu hawa. Hawa wajumbe ndio wanaokupeleka, alafu hawa ndio wanaokutoa. Sasa wamekupeleka usikanyanyua mabega. Mimi kama kiongozi mkubwa wa wilaya, waenzi wajumbe hawa kuwatembelea leo, umeonyesha ishara kubwa sana na umenikonga moyo kuja kumzika mwenyekiti wetu wa kata. Na usiseme hakukupa kura, kura yake ilikuwa ya kwanza, ndio maana amesimamisha msiba. Leo tunazika hapa. Imeanza yeye, lakini imekuja kwa njia ya Roho Mtakatifu automatically. Kwa hiyo wewe ulishaipata tayari. Wanaiunga Mapinduzi, nataka niwaambieni, Mungu aendelee, tuendelee kumwomba Mungu katika maisha yetu yote. Si kazi yetu ni kuomba barabara, maji na afya, manake vituo vya afya na vitu mbalimbali ambao baadaye Mungu akikupa ridhaa sasa ukathibitishwa vizuri, basi nafikiri mambo yatakuwa mazuri. Mimi naomba nisipoteze muda, na mimi kwa niaba ya wilaya natoa bahasha kwa mfiwa Ambayo leo unaomba upokee bahasha hii imetoka kwenye ofisi ya wilaya. Poleni sana, poleni sana.